Mwamba akatoka kibati na D akamuungia. Wajomba akakimbia mpaka nje ufalme wao. Uzo yeye amekuja huku sio kwa ajili ya kukimbia bali kuvuta fegi. Kule falmeni wazazi wake wanambana sana. Mjomba anakula fegi huku akiwa anapiga story na D. Wamba ameshakuwa marafiki, lakini wajomba akiwa ametulia hapa anasikia mlio wa violin. Uzo anasema wimbo unapigwa hapa ni kama anafahamu. Hapa anamwambia D wamtafute huyo mtu ambaye anapiga hiyo violin. Wajomba akaanza kupiga msako. Ada yeye ndo anaichapa hii violin. Uzo na D wakafanikiwa kufika hapa. Ada alipoona bidada akataka kukimbia, ila Uzo akamwambia asikimbie. Bidada ana mashaka sana na hata anauomba asimfanye kitu chochote. Pia anasema hajavuka mpaka. D akamwambia Ada asiogope, huyu ni mtoto mfalme na wao hamfanyi kitu chochote. Uzo anamwambia Ada wimbo ni kama anaojua, hivyo anamuuliza Ada yeye ni nani? Ada akijitambulisha na kusema yeye ni mtoto wa Ugohi ambaye alifukuzwa katika kijiji cha kina Uzo. Bidada anasema hajakatisha mpaka, amekuja hapa kuomboleza wazazi wake. Pia bidada anasema yeye ni yatima, hivyo anaomba asifanye kitu chochote. Uzo akamuuliza Ada huu wimbo ambao alikuwa anapiga hapa ni wa nani? Ada akasema huu wimbo ni baba yake, ila alimfundisha na yeye, na yeye akanampigia rafiki yake mmoja hivi ambaye walikuwa wanasoma wote. Uzo akakumbuka yeye na Ada walikuwa marafiki sana kipindi walivyokuwa wadogo. Mwamba anamkumbusha Ada yeye ni nani. Ada na yeye akamkumbuka Uzo. Hawa walikuwa na marafiki watotoni. Ada baada ya kukumbuka, bidada akafurahia kinyama na hata akamkumbatia Uzo. Wamba wanafurahia kukutana tena. Hawa walikuwa na marafiki wakubwa sana kipindi walivyokuwa wadogo. Na baada ya hapa Ada akamhadithia Uzo mambo ambayo yalimkuta kipindi ambacho Uzo hakuwa hapa. Uzo akahuzunika sana na akamwambia zamani aliwasiliana na rafiki yake na akaambiwa Ada na wazazi wake wamehama kijiji. Hivyo alidhania Ada ameenda kutimiza ndoto yake, kwani kipindi akiwa anasoma Ada alikuwa na akili sana, hivyo akajua ameenda mjini kwa ajili ya kusoma. Ada anasema Uzo alivyoondoka yeye alilia sana, kwani Uzo hakumwaga. Uzo akamwambia mambo yalienda haraka na ndio maana hakumwaga, hivyo anaomba msamaha. Ada akamwelewa Uzo. Pia bidada amefurahia sana kumwona Uzo hapa na hata anashangaa kusikia Uzo ni mtoto mfalme. Uzo anasema mfalme wa kwanza alifeli, hivyo kijiti cha ufalme akapewa baba yake. Hapa Wamba anapiga stori zao. Ada akamuuliza Uzo anajisikiaje kwa mtoto mfalme. Uzo anasema anaona miusho tu, yeye amemisi marafiki zake huko Marekani. Wamba akapiga stori sana siku hii. Uzo akagundua Ada anapitia maisha magumu sana tangu wazazi wake afariki. Kwa vile alifukuzwa katika kile kijiji, basi hata ndugu zao wengine na wao waliwatenga, kwani hawaruhusiwi kabisa kuwa karibu nao. Ada anasema kwa sasa hana ndugu wala rafiki yote. Uzo akamwambia aondoe shaka, yeye yupo hapa rafiki yake. Mjomba akamwambia Ada waende nyumbani kwao. Ada akakataa. Bidada anasema wazazi wake na yeye walifukuzwa huko, hivyo akikanyaga ardhi ya huko basi ataumwa hadi kufa. Uzo akamwambia Ada huu ni uongo na kitu kama hiko hakiwezi kutokea, hivyo asiwaze, muongozane waende nyumbani kwao. Ada bado hataki kuelewa. Uzo akamwelewa na akamwambia hiyo sheria yeye ataishughulikia, ataenda kuzungumza na baba yake. Ada akamwambia asifanye hivyo, kwani itajulikana kwa amekutana naye. Uzo akakubali. Kisha Wamba akagana. Uzo akamwambia Ada kesho akutane tena hapa hapa muda kama huu. Ada akakubali. Baadaye Uzo aliporudi nyumbani, Mwamba anakumbuka namna alivyokuwa anapiga stori na Ada. Mjomba leo ana furaha kutosha. Hapa akaenda kuzungumza na mfalme. Uzo anamuuliza mfalme endapo wazazi walifukuzwa katika hiki kijiji miaka mingi huko nyuma, mtoto wao akirudi tena ndani ya kijiji nini kitampata? Mfalme akasema watammaliza. Uzo akamuuliza baba yake kama anaweza kumkata moto kisa hiyo sababu. Mfalme akasema ana uwezo wa kufanya hivyo ili kuwalinda watu wake. Uzo akashangaa sana. Mjomba akajua kabisa endapo akimleta Ada hapa basi Wamba watammaliza. Mfalme akamuuliza Uzo ni kwa nini anauliza hivyo. Uzo akasema alitaka jue tu sheria. Mfalme akamwelewa mtoto wake. Siku iliyofuatia Ada anaonekana anamsubiria Uzo pale pale ambapo alikubaliana wakutane. Uzo yeye anagombana na wazazi wake kwani hataki kabisa kuvaa nguo ambazo wao wamempangia. Mfalme akamaindi kinoma na kumwambia Uzo azivae hizo nguo alafu ajiandae kwani wake zake wanakuja. Kisha baada ya kusema haya mfalme akaondoka kwa hasira. Malkia akaona mfalme amekasirika, hivyo akamfuata ili akamtulize. Mfanyakazi na yeye akaziacha nguo hapa na yeye akakimbia kwa maana anamwogopa Uzo. Uzo akampiga simu D na akamwambia atoke. D akakubali. Ada yeye ameshamsubiria sana Uzo, ila mjomba mpaka sasa hajatokea. Hapa akataka kuondoka, ila muda huu huu Uzo anakuja hapa. Dada akafurahia sana na wajomba akaanza kutembea tembea huku akanapiga story. Huku falmeni nako Wamba anapokea taarifa kwako wao wamekaribia. Kia akamwita mfanyakazi na akamwambia aende akamwambia Uzo ajiandae kwani muda sio mrefu atamuita. Mfanyakazi akakubali. Kisha bidada akaenda chumbani kwa Uzo huku akashangaa sana kwa maana Uzo hayupo. Bidada akarudisha taarifa kwa Malkia kwa Uzo hayupo. Malkia akashangaa sana, kisha akainuka na kwenda chumbani kwa mwanae ili akajione yeye mwenyewe, huku akapiga msako ila kufanikiwa kumwona Uzo. Kia akamaindi kinyama kwani hajui ataeleza nini wako yake. Uzo yeye yupo na Ada, Wamba anapiga story. Ada anamwambia Uzo wanakijiji wanamuita kazi yote kwa sababu hachagui kazi, kila kazi ambayo inakuja mbele yake basi yeye anaifanya ili mradi tu anapata hela. Hapa kuna mama anamsomesha Ada na anamwambia kesho aende kumfulia. Ada akakubali. Uzo akashangaa sana namna Ada anavyojituma, hivyo akamuuliza kama huwa anapumzika. Ada akasema Akaenda mjini kusoma huku nitapumzika. Kwa sasa achafanye kazi ili aweze kupata ada. Wamba akala misele sana siku hii, na alipofika mpakani Uzo akamwambia Ada kesho tena onane. Ada akakubali. Uzo akampatia sasampa. Ada akamshukuru sana Uzo kwani kikibunda ni kirefu. Hapa Uzo akambeba Ada na kumvusha mpaka, alafu akamwambia sasa unaona hujapatwa na chochote, hivyo asiuamini ule uongo ambao unasambazwa kwa akivuka basi ataumwa mpaka kufa. Uzo anamwambia Ada yawezi kuwa hai, alafu anamtazama toka anateseka. Hapa Wamba akagana na Da akarudi kijijini kwao. Uzo na Di wao wanaelekea ufalmeni. Malkia yeye yupo na walinzi pamoja na wafanyakazi. Hapa anafukia kwani Uzo ameondoka bila wao kujua. Mjomba amechapa rushwa na ndio maana wamruhusu kuondoka. Uzo na yeye anaingia hapa. Malkia akamfukia sana Uzo kwani amemwibisha. Mama huyu akafoka sana, alafu akamwambia Uzo aende akaombe msamaha kwa Jasmine. Uzo akamwambia mama yake, alafu yeye akaingia ndani. Malkia akabakia hapa, mama huyu bado anafoka. Uzo yeye akaenda kwa Jasmine na hapa anaomba msamaha. Jasmine mwenyewe akashangaa kwani hii sio kawaida ya Uzo, mjomba huombi msamaha kabisa. Uzo akamwambia Jasmine waende chumbani ili wakazungumze vizuri. Jasmine akakubali na Wamba akaanza safari ya kuelekea chumbani. Adana yeye yupo geto kwake. Bidada anahesabu sasa ambazo amepewa na Uzo. Bidada anasema akiwa anapata hela namna hii ndoto yake ya kwenda kusoma mjini itatimia. Bidada anamshukuru Uzo. Pia hapa anakumbuka kwa leo amevuka mpaka na kuna kitu ambacho kimempata. Hivyo hapa anajiuliza ule ni uzushi au ni aje? Uzo yeye yupo na Jasmine. Jasmine yeye ni kama amevurugwa. Bidada show zake ni za kibabe tu, hadi Uzo mwenyewe akakimbia, kwani ni kama Jasmine amepandisha mapepo. Baada ya Uzo kukimbia, Jasmine akasema kwa leo imeshindikana, wasubiri siku nyingine. Uzo yeye amekimbilia nje. Dia akamfuata na akamuuliza ana shida gani. Uzo akasema yupo sawa. Pia Uzo akamuuliza Di atafanya hii kazi ya kumlinda mpaka lini? Di akasema yeye alikuwa na ndoto ya kufanya kazi katika ufalme, hivyo anaishi ndoto yake na ndio maana anafurahia sana kuwepo hapa. Uzo akamwelewa Di. Muda huo huo Jasmine anakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Uzo. Jasmine akamwambia Di aondoke. Di akakataa. Mjomba anasema yeye achukue amri ya Jasmine, yeye anatia amri moja tu ya Uzo na sio mtu mwingine. Hivyo Uzo akamwambia aondoke, yeye ndiye ataondoka. Jasmine aliposikia hivi, bidada akazidi kumaindi. Uzo akamwambia Jasmine, Di aondoke hapa, kama kuna kitu nataka azungumze basi akizungumze hapa. Jasmine akamaindi na yeye akasipa zake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Uzo anaonekana ameenda kumwona Ada. Ada anashangaa sana. Bidada anamuuliza Uzo amepajuaje hapa? Uzo akasema ametumia njia zake tu. Ada akamwelewa Uzo, hapo akasaidiana kufua, na alipomaliza Ada akaanza kumtembeza Uzo mtaani kwao. Hapo anaelekea katika geto la Ada, na baada ya matembezi marefu kidogo, Mwamba anafanikiwa kufika kwenye geto la Ada. Uzo anasema ni geto zuri tu. Mwamba anamfariji Ada hapa, akamwambia Ada aende akampikie kwa maana anahisi njaa. Ada akakubali na kwenda kupika. Baadaye Uzo aliporudi nyumbani, Mwamba anaonekana anatafakari. Mjomba anawaza kuhusu maisha ya Ada. Pia Mwamba anakumbuka namna Jasmine alivyokichaa. Mjomba akashindwa kuelewa Jasmine ana shida gani. Na siku iliyofuatia Uzo akaenda tena kuonana na Ada. Leo hii Mwamba anamwambia Ada amekuja na msafara kwa ajili ya kumchukua ili ampeleke nyumbani kwao. Ada akakataa. Uzo akamwambia hii ni amri sio ombi, hivyo safari ianze. Mjomba akamchukua Ada na kumpakiza kwenye msafara wake, kisha akaenda hadi nyumbani kwao, huku Mwamba anakaribishwa na shangwe kama kawaida. Uzo akampeleka Ada kwa wazazi wake, huku wakawadanganya jina la Ada. Ada pia akasema wazazi wake walishafariki, ila majina akawatungia na hata sema mambo yanatokea. Bidada akatunga. Mfalme anamuuliza Uzo alikutana wapi na Ada. Uzo akasema kipindi yupo Lagos kabla hajaenda Marekani alikutana na Ada. Mfalme akamwelewa Uzo. Hapo akamwambia Ada wanamwangalia kwanza, alafu ndo atampatia kazi, hivyo afanye kazi kwa bidii. Ada akakubali, kisha akamshukuru mfalme na malkia. Siku hii baadaye Ada akaenda chumbani kwa Uzo. Uzo akashangaa sana kumwona Ada, kwani amebadilika kabisa na hizi nguo ambazo amezivaa. Hapo kuna mfanyakazi mwingine anatoka bafuni. Bidada alikuwa yupo na Uzo. Binti huyu akavaa nguo kisha akatoka mbio mbio. Ada akamwambia Uzo chakula kipo tayari na anasubiriwa mezani. Uzo akasema sawa, kisha Mwamba akamsifia Ada kwani amependeza sana. Ada akamshukuru Uzo, alafu yeye akasipa zake. Huku mezani nako mfalme na malkia wanasifia chakula. Ada anawaletea matunda. Malkia akamuuliza Ada ni nani amepika hiki chakula? Ada akasema ni yeye ambaye amepika. Malkia na mfalme wakamsifia sana bidada kwani anajua kupika. Muda huu Uzo na yeye anakuja hapa. Mjomba anauliza nini kinaendelea. Malkia akamwambia Uzo wana majira ya Ada kwani bidada ni mpishi mzuri. Mfalme na malkia wakamsifia sana Ada mbele ya Uzo. Uzo mwenyewe anafurahia kinyama kwani final rafiki yake anapata kazi. Ada akaondoka. Uzo na yeye akaonja chakula na akasema ni chakula kitamu sana. Mfalme na malkia wao ni maga maua yao tu. Kesho yake asubuhi Ada ndio anakuja kumosha miguu Uzo. Uzo anamtazama na hapo anapiga story. Huku nje nako kuna wakulima ambao wamekuja hapa. Wakulima hawa wanaomba mfalme awasaidie kwani mazao yao yanaliwa Na wadudu. Hivyo Wamba anamwomba mfalme awanunulie dawa. Mfalme akamchukua msaidizi wake na kuingia naye ndani ili wakajadiliane juu ya hili. Malkia na yeye anakuja hapa na Wamba anawaza watafanya nini ili kuwasaidia hawa wakulima, kwani hata shamba lao wadudu wamelivamia pia. Wajomba wanajadiliana kwendapo akinunua dawa hela nyingi sana itawatoka, hivyo wanawaza wafanye nini. Sasa wakati wakiwa wanazungumza, Adaa aliwasikia, hivyo bidada anakuja hapa na anamwambia yeye anajua dawa ya asili ambayo akitumia basi itatatua hiyo changamoto na watu watatumia gharama yote, watatumia mimea na viungo tu ambavyo anavyo. Mfalme akalikubali hili wazo la Adaa. Siku nyingine tena Adaa anaonekana anamwosha miguu Uzo. Bidada alipomaliza akataka kuondoka, Uzo akamwambia abakie hapa ili ongee, kwa maana tangia amekuja hapa amekuwa busy sana, haongei kabisa kama zamani. Muda huu huu mfanyikazi mwingine anaingia hapa, bidada ameleta nguo, Uzo akamfukia na akamwambia ondoke na hizo nguo kwa maana yeye asivai. Mfanyikazi huyu akaondoka. Adaa akamtuliza Uzo na akamwambia hakutaka kumfukia yule mfanyikazi, kwani hata yeye alitumwa na malkia. Uzo akamwelewa Adaa. Adaa akamshawishi Uzo asivae zile nguo, mjomba akakubali. Adaa akatoka nje na huku anamkuta mfanyikazi akiwa analia, kwani malkia na yeye amemfukia na amemwambia hakikishe Uzo anakubali kuzivaa zile.